Nitaanza na ule mstari wa 7, nitafika mpaka ule wa 11a. Naomba kabla ya kusoma nitamwinua mchungaji wetu kutoka wilaya ya Mbalizi. Tuliposhindwa utakwenda kuomba. Karibu kwa maombi.
Mungu wetu, mfalme mwema, sisi ni watoto wako, tumesogea mbele za uso wako. Asante kwa kutupa kibali tuketi mahali hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe Mungu uliye hai. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ambaye aweza kutufundisha na kutuelekeza, ambaye aweza kutambua maisha yetu jinsi yalivyo na kutoa ujumbe sawasawa na tulivyo. Baba, tunakusihi usinyamaze kimya. Tazama mtumishi wako ameipandia madhabahu kwa ajili ya kuachilia neno lako, e Bwana. Tunaomba Bwana yeye apungue katika neno hili, bali Roho Mtakatifu inuliwa, jitukuze, mfanye kama chombo aende kusema neno litokalo kwako. Achilia nguvu yako ya kimbingu imfunike, e Bwana. Achilia maneno yako ya uzima juu yake, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume kabisa na kila ratiba na mikakati ya adui inayoweza kusababisha mawazo ndani ya mkutano huu, ndani ya kina mama hawa na kina baba hawa, ndani ya vijana hawa na watoto hawa. Tunamkataa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe peke yako uliye moto urao, tufunike Bwana, ukiachilia neno lako Jehova. Mbebe mtumishi wako sawasawa na upendavyo, maana watujua jinsi tulivyo, waweza kusema na sisi kwa sauti ya upole, kisha kwa kutukemea na kutukaripia. Sema kama utakavyo wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu na neno la ushuhuda. Hapa tulipokuwa tunaimba tangia tumefika mahali hapa siku ya Alhamisi, tuliendelea, ilikuwa ndio salamu yetu, tukisalimiana, tukimuinua Mungu wetu. Kila mmoja wetu aliyepita hapa mbele ilikuwa ndiyo salamu. Hata mwalimu wetu aliyekuwa ameshika kichwa cha mkutano ambacho kilikuwa kinasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tumetembea nalo kwa muda wa miaka miwili, mwaka jana na mwaka huu, idara ya umoja wa wanawake, lakini pamoja na idara ya watoto wetu wa shule ya Jumapili. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana tumeona kinaelezea vita ambavyo vilitokea mbinguni kati ya Mikaeli na malaika zake. Lakini pia hivyo vita Shetani. Kwenye somo limemsema ni yule joka wa zamani, na tunaona kwamba hivyo vita walikuwa wakipambana, na baadaye tunaona kwamba huyu ambaye aliweza kuchukua ushindi ni huyu malaika, akachukua ushindi, na hili joka ambalo ni shetani akatupwa. Ukweli uliofunuliwa katika Ufunuo uko wazi kabisa, uko wazi kabisa uliofunuliwa katika hiki kitabu cha Ufunuo. Wakati vita inaendelea, shetani tayari alikuwa ameshindwa. Unajua, unapopambana na adui yako kuna wakushinda na wakushindwa. Hayo mambo mawili lazima yatokee, na itategemeana hivyo vita unavyopigana ni vya aina gani. Lakini katika somo hili tunaona kwamba hivyo vita vilikuwa ni kati ya malaika na shetani. Kushindwa kwake sio tu katika wakati ujao, tayari huyu shetani katika wakati uliokuwa umepita na wakati huu wa sasa. Na baada ya hivyo vita, malaika walipochukua ushindi, Biblia inatuambia kwamba huyu shetani tayari akawa ametupwa, amekuja duniani, na tayari tukawa tumekwisha kuupata wokovu kupitia kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mashitaka na mashambulizi ya shetani tayari yakawa hayana nguvu tena. Haleluya! Yakawa hayana nguvu tena dhidi ya ushindi wa damu ya Yesu Kristo. Tunaona kwamba hii damu ya Yesu Kristo ambayo katika somo hili tunaona vitu vitatu vya msingi ambavyo vilitumika kumshinda shetani. Cha kwanza tunaikuta damu ya Yesu Kristo, lakini jambo la pili ni neno na ushuhuda. Haya mambo matatu yalitumika kumshinda shetani. Hebu tuangalie kama Wakristo nguvu iliyopo ndani ya damu ya Yesu. Tunasema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila mmoja wetu anaitamka hiyo damu ya Yesu. Hebu tuangalie hiyo nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Ukisoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 19, anatuambia basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inatupa ujasiri. Kwa nini inatupa ujasiri sisi kama kanisa? Ilimshinda shetani. Na hiyo damu ya Yesu Kristo inakupa wewe ujasiri wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Maana yake kumwendea Mungu, kumwendea Yesu Kristo kwa ujasiri kabisa kupitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo imeleta upatanisho kati ya Mungu na kuvunja kila vifungo vya yule adui shetani. Damu ya Yesu Kristo imehusika kuleta upatanisho kwenye maisha yetu. Kisingelikuwa kifo cha Yesu Kristo kufa pale msalabani, mimi na wewe tusingeweza kufanyika watoto wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo imeleta wokovu. Lakini pia tunaona damu ya Yesu Kristo inafuta dhambi zetu zote. Kwa damu ya mwana kondoo inatufanya sisi tutubu na kuketi na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Ndugu yangu mpendwa Mkristo, hii damu ya Yesu imefuta dhambi zetu. Hii damu ya Yesu imeachilia uhuru kwako kwenye maisha yako. Lazima uwe na imani, na lazima wewe kama Mkristo ujue hata jinsi ya kuitumia hii damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo imetufanya Sisi tukae ndani yake na Yesu Kristo akae ndani yetu. Kabla hatujaokolewa, hatujafanyika watoto wa Mungu, hatukuwa na uhuru wowote, lakini kupitia damu ya Yesu Kristo imetusogeza sisi kuwa karibu na Mungu. Hii damu ya Yesu Kristo imefanya hata huyu ambaye alimwaga damu yake, sisi tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu. Jina la Bwana na libarikiwe. Damu ya Yesu Kristo inanena mema. Ndio maana tunasema damu ya Yesu Kristo, tunaimba, tunaabudu, inanena mema. Mtu akisema ninakunenea mema, maana yake anaachilia baraka kwako, anaachilia mafanikio, maana yake ananena vitu ambavyo vinaachilia uzima ndani yako. Damu ya Yesu imejaa nguvu ya uponyaji, inanena mema kwa ajili yako. Damu ya Yesu Kristo ndio imetufanya hata sisi tukutanike mahali hapa. Isingelikuwa damu ya Yesu Kristo, tusingelikutanika mahali hapa. Kilichosababisha ni damu ya Yesu Kristo ndio imetufanya mimi na wewe tuwe watoto wa Mungu. Haleluya! Damu ya Yesu Kristo inaponya, inampinga. Yaani damu ya Yesu Kristo inaachilia hata nguvu ya uponyaji. Ndio mara nyingi hata tunapoomba hakuna ombi lolote ambalo sisi wana wa Mungu ambao tuliompokea Yesu Kristo na kumwamini na kumkiri, tunaamini kwamba damu ya Yesu Kristo ina nguvu, damu ya Yesu Kristo inaponya, damu ya Yesu Kristo inatakasa. Ndio maana tunaomba, tunasema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hata tulipokuwa tunasafiri tuliomba damu ya Yesu itufunike, damu ya Yesu itutangulie, damu ya Yesu ituongoze, damu ya Yesu itubebe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambaye ulikuwa bado huamini habari ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo, tulioamini tumeona jinsi Yesu akifanya mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Tumeona jinsi damu ya Yesu Kristo ikituponya, ikitufanya upya pale tunapoona kushindwa, tunapotumia damu ya Yesu tumemwona Mungu akituvusha tena. Na mimi ninakusihi wewe uliye mama, wewe uliye Mkristo mwenzangu, hebu iamini damu ya Yesu. Usikimbilie kuiamini tu damu, muamini na Yesu Kristo mwenyewe ambaye amekuja kwa ajili yetu. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ndugu yangu mpendwa, kisoma katika kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 15 ule mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Anatukumbusha bado Yesu anatuhimiza kama kanisa. Anasema ninyi mkikaa tu, yani wewe ukikubali tu kukaa ndani ya Yesu, anakuambia ukikubali na kuiamini neno lake, anasema ukakaa ndani yangu, omba lolote, omba lolote utakalo na wewe utapewa.
Amen.
Kubali neno likae ndani yako. Kubali neno likae ndani yako. Yesu mwenyewe alimshinda shetani kupitia neno. Kwa nini alitumia neno? Lilikaa ndani yake. Pale anapo amepandishwa mlimani, anajaribiwa na shetani. Shetani anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini na wewe utapona. Anamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kilichomvusha Bwana Yesu alipokuwa mlimani kwenye majaribu ni neno. Neno lilikaa kwa wingi ndani yake. Alijaribiwa, lakini kilichomshinda shetani alitumia neno. Hata Zaburi ya 119 ule mstari wa 105 anasema neno lako ni taa, tena ni mwanga wa njia zangu. Neno la Mungu. Kristo mwenzangu, ni bahati mbaya Wakristo wengine ni wavivu kusoma. Anatamani neno la Mungu akutane nalo Jumapili. Anatamani Bahatisha. Tamani neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Tamani neno la Mungu likae kwako. Anatuambia neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Neno linatupa nguvu ya kutembea kiroho katika safari ya kwenda mbinguni. Kristo, mama, usipokuwa na neno ndani yako, jawa na neno ndani yako, utakuwa na maneno mengi. Maana yake neno likikaa kwako litakuelekeza hata namna ya kumjibu mwenzako. Neno la Kristo likikaa ndani yako, utajua hata namna ya kumjibu mume wako. Neno la Kristo likikaa ndani yako, utakuwa mfano kwenye biashara yako, ofisini kwako, mahali popote, kwa sababu ni taa, tena ni mwanga, litakuwa linayakataa mabaya. Lakini bahati mbaya, wamama wengi hatuna neno ndani yetu. Hatuna neno. Tumekuwa na maneno mengi, na hayo maneno yamesababisha hata familia hazina amani, kanisa halina amani. Unafikiri chanzo cha dhambi, hata ile dhambi ya kwanza lilitumika neno. Ndivyo hata sisi tulio Wakristo wengi tumesababisha kupoteza amani na furaha kwenye jamii, kwenye taifa hili, ni kwa sababu ya maneno yasiyo na busara, maneno yasiyo na hekima. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya. Zaburi ile ya 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ukiliweka neno hutatenda dhambi. Ukiliweka neno, jiulize, Mkristo mwenzangu, umejaza nini huko ndani yako? Umejaza nini? Umejaza nini ndani yako? Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa sehemu fulani mama mmoja alileta mashtaka akasema, mchungaji, mimi nimekuja, mume wangu anarudi usiku kila siku, anarudi saa 6 saa 7. Sasa uzuri yule baba naye ni Mkristo, ikabidi tukae pamoja. Akasema, mchungaji, nashukuru kwamba ameamua kuja kwako na mimi nimefurahi. Ninachelewa kurudi nikute amelala, ili nikifika kimya kimya ninaingia kwenye blanketi ninalala. Maana akianza kusema ni kama amemeza redio, hakati maneno, ananiamsha na kuniamsha. We baba fulani, hebu amka nisikilize. We baba fulani, anasema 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 mpaka asubuhi. Ndio maana ninachelewa. Mama mwenzangu, jiulize kwenye familia yako, unamhubirije yule mume wako ambaye hajaamini? Hata yule aliyeamini umekuwa kielelezo namna gani? Na kwa kama umemeza karedio ndani yako, baada ya kulijaza neno la Kristo umemeza karedio, kanasema kama ametepu, anasema maneno anahamalizi. Hebu Mungu akusaidie. Haleluya. Anatukumbusha mtumishi wa Mungu kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Weka neno la Kristo ndani yako, likae kwa wingi, ndio lifurike mahali popote. Toa ushuhuda wa neno. Ukiwa sokoni waambie neno la Mungu, ukiwa kazini waambie neno la Mungu, ukiwa kwenye kitula waambie neno la Mungu. Mahali popote liseme neno la Mungu, shuhudia matendo makubwa ya Bwana. Haleluya, haleluya kanisa. Jambo la mwisho anasema ushuhuda. Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hivi vitu vitatu vilisaidia kumshinda shetani. Anasema kwa ushuhuda. Kumbe ushuhuda nao ni sehemu ya Injili. Haleluya! Ushuhuda ni sehemu ya Injili. Unaweza ukamfanya mtu akamwamini Yesu Kristo. Bahati mbaya, ndani ya kanisa tupo Wakristo hatuna ushuhuda mzuri wa kumsababisha mtu akamkubali huyu Yesu tunayemsema. Huko nyuma nikiwa mtaa fulani, mama mmoja alikuwa anaimba kwaya vizuri sana.
Imba kwaya vizuri. Kumbe huko ndani ana nguvu za giza, ana nguvu za kichawi. Siku ya Jumapili tumetoka ibada ya kawaida, kuna zile ibada za ujirani mwema zinasisitizwa sana kwenye makanisa yetu. Tukaenda kwenye hizo ibada na yeye alikuwepo kwenye ile ibada, na bahati mbaya tulisali nyumbani kwake. Sijui ilikuwa bahati nzuri, tumesali pale nyumbani. Imefika kwenye muda wa saa 5 usiku, mtu anakuja dirishani anagonga, mchungaji, mchungaji, naomba muamke. Nini? Mama fulani amefariki. Nikasema hapana. Akasema sasa amka, njoo ushuhudie, maana alikuwa ni jirani yetu karibu na kanisa. Tukaenda tunakuta yule mama amekufa. Amefariki. Basi ilikuwa ni usiku, taratibu za kupeleka mwili mochwari, tukapeleka mochwari. Imefika siku ya mazishi yake, pale ndipo nilipojifunza kuwa na ushuhuda mzuri wewe kama Mkristo kwenye maisha yako. Wamebeba mwili, tumekwenda kanisani, tunaimba saa 7, tunaimba saa 8, tunaimba saa 9. Baadaye wakaamua kumtuma kijana kukimbia makaburini kwenda kuangalia kaburi. Akakimbia na pikipiki, akakuta vijana wanasema huyu mama ametutesa kijijini, tunataka tuchimbe mita 20 ili hata Yesu wao mfufuka anapokuja huyu mama asifufuke, ametutesa sana. Wamoraviani tuliona aibu siku ile, tuliaibika. Tumefika pale makaburini, yani nakwambia vijana wanasema leo lazima kieleweke, lazima kieleweke kwa huyu mama. Tunaimba nyimbo haziimbiki, tunajaribu wachungaji wanapitisha neno halihubiriki. Maana kama huna ushuhuda mzuri, hata siku ya kifo chako hata injili inagoma, nyimbo zinagoma. Alafu bahati mbaya sana kanisani alikuwa ndio wale sifu Bwana. Samani mchungaji, sio nyinyi. Ikifika tu sifu Bwana amekimbia kwenye kapigio hapo, kwa unyenyekevu kabisa, kwa unyenyekevu kabisa. Lakini nakwambia siku ya kifo chake ushuhuda wake ulikuwa mbaya. Jitahidi Mkristo mwenzangu, uwe na ushuhuda mzuri mahali popote, uwe na ushuhuda mzuri. Shuhudia watu habari za Yesu Kristo kupitia maisha yako, kupitia ndoa yako, uwe na ushuhuda mzuri. Uko kanisani umebeba uchawi, unaiba waume wa wenzako, mara tunakusikia kule, unalitia aibu jina la Yesu, unalitia aibu kanisa letu. Jitahidi Kristo mwenzangu kuwa na ushuhuda, ushuhuda mzuri. Hata Biblia inasema mauti ya mcha Mungu inaheshimiwa Bwana. Hata siku umelala umenyamaza, nyimbo zinaimbika, neno linapita, shuhuda zinapita, wanasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli kweli. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Jina la Bwana na libarikiwe. Hebu uwe na ushuhuda mzuri unapoishi huko nyumbani. Hata wanapokuja vijana wanasema tunaomba ushauri kwa mama fulani, wanaona kweli unatoa ushauri mzuri. Wewe ni mgomvi, una kelele na familia yako, una kelele na majirani, una kelele kwenye ndoa yako. Nani atakaye kuja kuomba ushauri kwako? Unamwaibisha Yesu wetu, unatuaibisha na Wakristo wenzako. Mungu akusaidie sana mwanamke. Unapotoka kwenye mkutano huu, rudi nyumbani. Hata kama pengine wanategemea kukupokea katika mazingira waliokuwa wamekuzoea. Maana mwingine akifika tu nyumbani, cha kwanza, hapa nje mmefanya nini? Niliwaambia muingize mahindi. Yaani anawadaka watoto kwa maneno makali makali, maneno makali makali, maneno makali makali. Mpaka wanasema huyu mama huko aliko amalize pengine hata wiki nzima. Saizi familia ina amani, wanacheka na baba yao, wanamwambia hata baba tule nini. Ukifika mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. Uwe na ushuhuda mzuri. Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mungu atubariki sana na Bwana alibariki neno lake. Amen.
Askofu utakwenda kuomba kwa ajili ya neno hili. Mungu akubariki.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunalitukuza jina lako asubuhi hii. Tangu tumeingia mahali hapa hatujaacha kuliinua jina lako, kwa Bwana hatujaona tumaini lingine wala msaada mwingine zaidi ya jina lako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ameipandia madhabahu, amesema na kanisa lako na watu wako. Asante kwa ajili ya maneno haya. Mfalme, tunakupa heshima na utukufu katika cha enzi. Asante kwa sababu umesema na mioyo yetu, maana unatujua. Tumekuomba kwamba Bwana, sema na mtumishi wako aseme na kanisa lako, na tunaamini e Bwana, kwa maombi haya umetia maneno yako kinywani mwake, hata amesema yale yanayohusu maisha yetu. Tusaidie kulipokea neno lako, tusaidie kubadilika, tusaidie kuliishi neno lako, tusaidie e Bwana, tusiwe watu wa kusikia tu, bali tukawe watendaji wa neno. Roho Mtakatifu tusaidie mbele ya kusemezana na maisha yetu na mioyo yetu, tukumbushe kuyatumia yale tunayoyafanya sio kupendeza. Mfalme, tunakuhitaji, takasa mioyo yetu, takasa maisha yetu, ili hata tutakapotembea huko nje tukawe ni watu wa ushuhuda. Na wakati mwingine watu hata watakapoona maisha yetu ya kwamba tunakucha wewe, tunatenda yaliyo mema mbele za uso wako, hata pasipo kuwahubiria, matendo yetu yakawe ushuhuda, na wakapate kukukimbilia na kujifunza kutoka kwetu, waseme Bwana wanayemwabudu ni Mungu wa haki. Naam e Bwana, wakakujie wewe na kukurudia wewe na kutumia maovu yao na kukuamini Kristo Yesu mwana wa Mungu. Tusaidie Mfalme, kwa neno hili likaendelee kuyajenga maisha yetu, tukaendelee kubadilika na kutenda yale yanayokupendeza. Msaidie mtumishi wako aliyenena neno hili, muendelee kupaka mafuta yaani Bwana kwa mtumishi uliompa, akaendelee kusema kweli yako, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.